Karibu tena mtazamaji, na sasa tukiangazia maswala ya elimu ni kwamba kikosi cha Nation Media Group kimezuru kaunti ya Kisumu na leo wako katika shule ya msingi ya Makini ili kuimarisha wanafunzi upande wa talanta na hata kimasomo kupitia mradi wa magazeti shuleni, yaani NiE. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu wa Kisumu Judth Cherono, ambaye pia upembeni mwake yupo Hemedi Abdalla. Judith, kuna mazuri yapi leo mliko?
Asante sana Frida, kwani tuko hapa Makini katika shule msingi ya Makini hapa mjini Kisumu, na si yuko peke yangu, tumekuja na kikosi kizima, na labda tu mwenzangu Doreen aweze kukuonyesha wanafunzi jinsi walivyong'aa, na kwani kambi kaule ya shule hii ni fanya kwa makini, na hakika tunataka kuona jinsi watakavyotutumbuiza na kusoma gazeti zetu za NiE kwa makini. Lakini tu sasa labda tuone tu wanafunzi hawa ambao wanataka kututumbuiza, kisha nimpe fursa Hemedi, kwani si yuko peke yangu, niko na mwenzangu Hemedi, njoo.
Naam, shukran sana Frida. Mbwembwe unazoziona hapo ni mbwembwe za vipaji vinavyoendelea katika shule hii. Na basi mpenzi mtazamaji, ikiwa mimi ndiye Hemed Abdalla hapa, nilikuwa nimepokelewa kama mgeni, mwenzangu Judith ndiye mwenyeji, lakini mpango ni ule ule wa kuhakikisha kwamba elimu inafika mpaka katika kaunti ya Kisumu. Katika shule hii leo ni shule gani? Makini. Vizuri sana, wametambulisha wenyewe. Moja kwa moja nsipike kwa mihogo mingi na nazi ni kidogo. Tuanze na mwalimu mkuu. Mwambie mtazamaji pale jina lako kamili na uliona kuna faida gani mpaka ukaisajili shule hii katika mradi huu wa Nation Media Group.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Joshua Ngira, mimi ndio mwalimu mkuu katika shule hii ya Makini Kisumu. Mradi huu wa NiE tumeshirikisha katika shule yetu kwa sababu ya kukuza stadi za lugha, hasa stadi ya kusoma na uandishi wa insha. La pili, tunataka kukuza talanta, jinsi ambavyo mmeona wanafunzi wetu hapa wako na talanta mbalimbali ambazo walishiriki katika mchezo wa kitaifa na hata katika jimbo la Afrika Mashariki.
Asante sana. Pengine nipate wa pili, ambapo huyu ndiye mwalimu msimamizi wa kitengo cha lugha katika shule hii. Mwalimu, mradi huu wa magazeti, gazeti linatumika vipi madarasani kwa tajriba yako unavyoijua shule hii?
Naam,
kwa majina yako kamili.
Naitwa Anzala Melangton, mwalimu wa Kiswahili, nikiwa msimamizi wa kitengo cha Kiswahili, jopo la Kiswahili katika shule hii. Na nami nitasema kwamba mradi huu au gazeti hili la Taifa Leo nimelifurahia kwa sababu nimetumia kwa muda na katika shule nyingine hata kabla sijafika hapa. Lakini sasa wakati nilipofika hapa nikapata kwamba kuna vile ambavyo ninastahili kukuza na kuweza kuwafanya wanafunzi wawe na mtazamo chanya. Kuna wale ambao walikuwa na mtazamo hasi. Kwa hivyo sasa nikaanza kuwafanya kwamba wawe na mtazamo chanya. Kuna ile mitihani ambayo inarekodiwa pale kwenye gazeti lenyewe, na vile vile kuna uandishi wa insha, wanafunzi wanaandika insha pia zinasahihishwa na zinawafanya wanaimarika sana. Kuna msamiati na kila kitu. Kwa hivyo nafurahia sana mradi huu.
Asante sana. Kwa haraka zaidi niingie kwa mwanafunzi kwa sababu ya muda. Majina yako kamili, mradi huu uliupokea na faida zipi?
Jina langu ni Tesi Hawi, mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Makini. Mimi ni rais wa shule na niko katika gredi ya 8. Programu huu umetusaidia sana kwani tumeweza kushiriki katika mashindano ya insha na hata katika kuandika makala tofauti tofauti. Hii imetuwezesha sana kwani kufaidi sana kwani tumekuwa na tatizo kubwa sana katika kushiriki katika lugha ya Swahili, lakini kwa sababu ya programu huu tumewezeshwa kuboreshwa katika lugha ya Swahili.
Asante sana, wacha nipeane usukani ili kwa mwenzangu ambaye ni mwenyeji aweze kuendeleza ratiba, labda ataimalizia yeye.
Umefanya vizuri sana Hemedi. Kwa hivyo Frida, sina la ziada la kuongezea kama unavyosikia kutoka mwenzangu Hemedi. Kwako Frida.